Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Unaofanywa na taarifa zinazotolewa mara kwa mara na msemaji wa serikali. Msemaji wa serikali, tunafahamu kwamba ofisi hii sasa imeimarishwa maradufu, amekuwa akitoa taarifa mara kwa mara, mara nyingi zinazoonyesha mwenendo chanya wa hali ya maisha, wakati mwingine uchumi, wakati mwingine sekta mahususi. Na amezoea akikaa, akiamuka, uchumi umekuwa, mambo yanakwenda vizuri. Akilala, akiamka, akijisikia kuzungumza, hali ya utawala bora Tanzania inaimarika. Mwanzoni, kama ulivyokuwa utamaduni wa chama chetu, tumekuwa tukipuuza, kwa sababu chama chetu sio cha kujibu kila matamko. Lakini baada ya kufanya tathmini ya kina, kwanza msemaji wa serikali anagusa sekta nyeti zinazowagusa wananchi, hasa wanyonge, uchumi, maisha na kadhalika. Na amekuwa akijenga hoja zake kwa kisingizio cha takwimu za ndani na za kimataifa. Na kama tunavyofahamu, uongo una tabia moja: ukisemwa na kurudiwa mara kwa mara unazaniwa sasa taratibu taratibu kuwa ndio ukweli wenyewe. Kwa hiyo tunataka kunyoosha baadhi ya mambo ambayo msemaji wa serikali ameyasema na hakuyasema sawa sawa, hasa taarifa yake ya mwisho ya hivi karibuni inayoonyesha mwenendo ulioimarika wa uchumi wa nchi na eneo la utawala bora. Tumeona mbunge wa Kawe wa Chadema amejibu kiasi kuhusu uchumi, hasa katika maeneo ya sekta, lakini liko eneo halijaguswa kabisa na limepotoshwa, eneo la demokrasia na utawala bora. Msemaji wa serikali amewaambia nyinyi waandishi wa habari kwamba ripoti iliyotolewa na jarida la The Economist kuhusu demokrasia na utawala bora inaonesha Tanzania ni kinara Afrika Mashariki na inafanya vizuri ukanda wa chini ya jangwa la Sahara, kusini mwa jangwa la Sahara na duniani. Kwa hiyo picha anayotaka kuijenga ni kwamba kwenye demokrasia na utawala bora mambo yanakwenda vizuri. Na hili halijaja kwa bahati mbaya, limekuja kwa sababu kwa muda mrefu ndani ya nchi na kimataifa Tanzania imekuwa ikishutumiwa kwenye eneo la kutofanya vizuri kwenye utawala bora na demokrasia. Kwa hiyo msemaji anataka kuwaaminisha wananchi kwamba mambo yanakwenda vizuri. Sasa msemaji wa serikali ana tabia moja, anazitazama ripoti kwa ujumla wake. Kwa mfano, katika ripoti iliyotolewa na The Economist ametazama tu ranking, amewaambia waandishi wa habari kwamba hapa Afrika Mashariki sisi ni namba moja, na waandishi wakaandika Tanzania kinara kwenye utawala bora Afrika Mashariki. Lakini ukiisoma, na tunampa changamoto msemaji wa serikali awe anasoma ndani ile ripoti, sio akiambiwa tu tumefanya vizuri hapa na yeye anasema tumefanya vizuri. Kwanza, kwa wanaofuatilia ripoti hizi za Democracy Index zinazotolewa na The Economist zilizoanza toka miaka 2012 mpaka sasa, Tanzania tumekuwa tukifanya vizuri Afrika Mashariki. Na kwa nini tumekuwa tukifanya vizuri? Majirani waliotuzunguka ni wepi? Unashindanishwa na Rwanda ya Kagame, unashindanishwa na Uganda ya Yoweri Kaguta Museveni, unashindanishwa na Burundi na Kenya. Sasa tunafahamu nayo inapitia katika mkondo mbaya. Kwa hiyo mtu yeyote akwambia Afrika Mashariki tunafanya vizuri, tunafanya vizuri dhidi ya Kagame. Ila ukisoma mule ndani kwenye ripoti, ukisoma namba zinaonesha, ukifanya comparative analysis, uchambuzi linganishi 2016 na 2017, Tanzania tumeporomoka. Kwa mfano, ukilinganisha mwaka jana, Tanzania imeshuka kwenye ripoti hiyo kutoka alama 5.76 za mwaka 2016 hadi alama 5.47 za mwaka 2017.
Msemaji wa serikali hawezi kuwasomea hizi namba. Akisoma zitakuwa zina rekodi kwamba Tanzania imeshuka sasa kimaudhui kwenye eneo la demokrasia. Lakini pia ripoti ile mkiisoma inasema eneo moja ndiyo tumeporomoka zaidi. Eneo lenyewe ni eneo la haki za kiraia. Inasema kwamba tumeshuka kutoka alama 5, wanapima alama chini ya 10 katika vipengele mbalimbali. Tumeshuka kutoka alama 5 mwaka 2016 hadi alama 4.7 mwaka 2017. Na hili sio jambo linaloduaza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.